Tunakuadhimisha peke yako, uketie katika sifa. Asante kwa ajili ya nafasi ye Bwana. Peke yako unastahili, peke yako ni Mungu, peke yako ni muweza, peke yako ni mshindi, peke yako ndiye tunakuabudu asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya uaminifu wako Bwana. Asante kwa ajili ya nyakati na muda kama huu ambao Mungu tunakwenda kusikiliza maneno yako, na ulivyosema katika neno lako kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno ambalo Bwana linatoka katika kinywa chako. Katika jina la Yesu, litume neno lako asubuhi ya leo Bwana, ambalo Mungu umelikusudia ili kwamba tuweze kusikia na kuelewa maandiko katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu uliye mwalimu, tembea katikati yetu, ukatufundishe, ukatuhudumie. Mtumie mtumishi wako Bwana kusema neno lako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na likakae katika udongo mzuri, likazae sawasawa na makusudi yako Baba. Tunakutukuza, tunakuinulia sifa na utukufu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe wastahili, wewe ni Mungu, wewe wastahili. Ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe wastahili, wewe ni Mungu, wewe wastahili. Mwadhimishe Bwana kwa makofi mengi ya shangwe, mshangilia. Haleluya.
Haleluya, haleluya, wana wa Mungu. Hebu muadhimishe Yesu kwa makofi na shangwe na vigelegele. Muadhimishe Mungu. Amen. Kuna mmoja tu aliyewahi kuchunga ng'ombe, ndio nasikia, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako kwamba Bwana amekustahilisha. Bwana amekustahilisha. Na ni kweli kabisa, ni Mungu tu anayetustahilisha. Sawa sawa. Sisi wote hatustahili hata kidogo. Sisi wote Biblia inasema kwamba tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna mtu anayeweza kujistahilisha na kusema kwamba yeye ni mtakatifu, yeye ni mwenye haki. Hakuna hata mmoja. Kwa wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na kwa sababu hiyo tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji upendeleo wa pekee wa Mungu ili Mungu atustahilishe. Bwana Yesu asifiwe. Niombe sasa tusome katika kitabu kile cha kwanza Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3. Niombe tuanzie mstari wa 4 mpaka wa 10 ili tuweze kuelewa kwamba Yohana alisema nini juu ya dhambi. Waraka wa kwanza wa Mtume Yohana sura ile ya 3 aya ya 4 hadi ya 10 anasema, kila mtu atendaye dhambi anavunja sheria ya Mungu. Nina Kiswahili cha kisasa, sawa sawa. Usione shida. Kwa hiyo twende tu taratibu, sawa sawa. Kila mtu atendaye dhambi anavunja sheria ya Mungu, maana dhambi ni uvunjaji wa sheria. Mnajua kwamba Kristo alikuja kuziondoa dhambi zetu na kwamba kwake hamna dhambi yeyote. Basi kila aishie katika muungano na Kristo hatendi dhambi. Lakini kila mtu atendaye dhambi hakupata kamwe kumwona wala kumjua Kristo. Mstari wa 7, basi watoto wangu, msikubali kupotoshwa na mtu yeyote. Mtu atendaye matendo maadilifu ni mwadilifu kama vile Kristo alivyo mwadilifu kabisa. Lakini atendaye dhambi ni wa Ibilisi, maana Ibilisi Ametenda dhambi tangu mwanzo, lakini mwana wa Mungu alikuja duniani kuharibu kazi ya Ibilisi. Kila aliye mtoto wa Mungu hatendi dhambi, maana anayo hali ya Mungu ndani yake. Hawezi kutenda dhambi kwa sababu yeye ni mtoto wa Mungu. Lakini yeyote asiyetenda mambo maadilifu au asiyempenda ndugu yake, huyo ni mtoto wa Mungu. Huyo si mtoto wa Mungu. Hiyo ndiyo tofauti iliyoko kati ya watoto wa Mungu na watoto wa Ibilisi. Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili. Tumeshafika. Tulisomewa mstari wa 17 peke yake. Sasa niombe tusome mistari michache hapa. Tuanze, tusome mistari miwili kuanzia ule wa 10 na tuanze wa 15, wa 16 na wa 17, mistari mitatu. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku matunda ya ujuzi wa mema na mabaya utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Labda Sulemani anasema kwamba upendo una nguvu kuliko mauti. Sawa sawa. Sasa hao wakatengana na akawa mkali kweli, mkali mkali, mpaka akakatalia hata vitu vya mke wake vyote. Na baada ya muda akakimbia kanisa, akaenda tena kufunga ndoa kwenye kanisa jingine. Kanisa zuri, wakafunga ndoa, wakawa huko pamoja, wakazaa watoto watatu. Mwanamke akakimbia na watoto akamwacha. Sasa anyway, tuachane na hiyo. Tunaingia ile ya tatu ilionekana katika hali. Hali maana yake ni kutokuokolewa. Kwa hiyo kutokuokolewa ni dhambi ya hali. Kama wewe hujaokolewa, hiyo ni dhambi ya hali, itakutesa. Maana yake hali yako ulivyo wewe, hujaokolewa, unakaa katika hali ya dhambi, unatembea katika hali ya dhambi. Kwa hiyo unahitaji kuiacha hiyo hali ya kutokuokolewa, uokolewe ili uwe pamoja na Yesu, moyo wako uambatane na Yesu, utembee na Yesu, kwa sababu Yesu anawapenda wale wanaokubali kuokolewa, na wapenda wale wanaofanya nini? Si tuko pamoja? Lakini nawapenda wale wanipendao, si ndio? Yule anayempenda Mungu atachukia hali aliyo nayo, hali ya dhambi. Kuna watu wengi wanakaa katika hali ya dhambi na hawawezi kuishinda dhambi, na mara nyingi watu wa namna hiyo wanasumbua sana. Kwa sababu gani? Maana yeye kwa sababu ya hali yake, mapepo yamefanya makao ndani yake. Si kama unanielewa? Bwana asifiwe sana. Unajua kuna mapepo mengine hayajidhihirishi tu. Haina maana kwamba mtu anayelia hapa ta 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 ta, huyo ndio mwenye mapepo sana. Kuna wengine hajidhihirishi tu, lakini unatembea nayo. Kuna mapepo ya uongo, pepo ya uzinzi, mapepo unatembea nayo, pepo la ulevi. Sawa sawa, uko kanisani lakini bado unalewa. Kunywa ni dhambi ama sio dhambi?
Jamani, kunywa ni dhambi au sio dhambi? Nategemea unakunywa nini? Kwani kinanywewa kitu gani?
Kimiminika.
Kinywaji nini? Juice, Alafu mbona mnazunguka? Pombe, asante. Asante. Kunywa ni dhambi au sio dhambi? Na sasa hivi unajua, ngoja nikwambie. Mtu anaweza akakuambia anakunywa soda, kumbe ndani yake amemix. Unanielewa? Unaweza kumwona mtu anakunywa juice, kumbe ndani yake amemix. Unaijua hii? Mtu anakunywa maji, kumbe ndani yake anafanya nini? Ana mix. Sasa hawezi kumix na kitu kilicho tofauti. Kwa mfano, bia haiwezi kaendana na soda nyeupe, si ndio? Ukimix inajulikana. Wanzuki uwezo, mimi nimekunywa, ninajua, nilikuwa Kongo, sawa. Hakuna mtu wa kunifikia nilivyokuwa nakunywa nikiwa na umri wa miaka 20. Nimekunywa sana sana, yaani mpaka nilikuwa nalala nje, unaamka mweupe kabisa, halafu una njaa ya kutosha, si ndio? Lakini namshukuru Mungu, ashukuriwe Mungu, maana alinitoa kule. Ningebaki kule nisingekuwepo, maana hali niliyokuwa nayo ilikuwa ni mbaya mno. Si kama unanielewa? Kwa sababu kile nilichokuwa nakunywa, wale wa zamani watakuja wanielewe vizuri sana. Kulikuwa na pombe ilikuwa inaitwa Kangara, ni kali sana. Kulikuwa na pombe ilikuwa inaitwa Wakenya wanaita chang'aa, Watanzania wanaita gongo, ni kali sana. Sasa ukitoka huku unaenda kwenye Kangara, hivi utapona mara ngapi? Utapona? Utapona? Na vyote vinaunguza maini. Kwa dhambi ya hali ni mbaya. Binadamu kwa hali ambamo alizaliwa ametengana na Mungu katika mwili, nafsi na roho, na asili ya dhambi. Asili ya dhambi imefunuliwa katika Biblia. Ni rahisi kwamba dhambi imo ulimwenguni. Katika vitabu vyote vya Biblia twaona dalili za dhambi, na dalili ya dhambi ni kama ifuatavyo: utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hii ni dalili ya nini? Ya dhambi. Sasa kama unaona kiashiria cha dhambi kwenye mawazo yako, kwenye nafsi yako, inabidi ukimbie kwa Yesu, ili ukishtaki kile kiashiria cha dhambi kisiendelee kukutesa katika mawazo yako, kwa sababu dhambi kila anayoitenda atawajibika yeye mwenyewe. Sikiliza, mimi siwezi nikabeba dhambi ya watoto wangu. Mtoto hawezi akabeba dhambi ya baba. Kila mmoja anajitegemea. Paulo katika Wagalatia anasema kwamba kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Nani? Elias, nisomee Ezekiel 18 mstari wa 20. Ezekiel 18 mstari wa 20.
Ezekiel 18 ule mstari wa 20.
Mstari wa 20. Yes.
Neno la Mungu linasema, roho itendayo dhambi, sorry, upepo.
Upepo uamuru kwa jina la Yesu utulie.
Narudia. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Ndio.
Mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanaye. Haki yake mwenyewe haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Ndugu zangu, si tunaona kwamba roho ifanyayo nini ndio itakayofanya nini? Ndio itakayo. Hakuna mtu wa kukubebea mzigo ulio nao wa dhambi zako. Hiyo roho ndio itakayokufa. Sawa? Mwenye haki wangu wataishi kwa imani. Kwa kadri unavyoishi, ukiishi na dhambi, Adhabu inakuhusu. Ukiichukia dhambi, uzima wa Mungu unakuhusu. Tuko pamoja? Na wakati mwingine hatufanikiwi katika maisha ya kiroho kwa sababu tumeng'ang'ania dhambi. Mafanikio yanakuja kwa njia ya toba. Sikiliza, kuna watu wengi katika Biblia ambao ni mfano wetu. Sikiliza, neno la Mungu liliandikwa ili litusaidie sisi wa kizazi cha leo na kuendelea. Halikuandikwa tu, na neno la Mungu limeandikwa katika makundi mawili. Unanielewa? Limeandikwa katika makundi mawili. Kundi la kwanza, wale wanaosoma Biblia, kuna lugha ya Kilatini, kuna lugha ya amen Kiebrania na Kigiriki, sawa sawa. Sasa kwenye Kigiriki kuna makundi mangapi? Mawili. Kundi la kwanza, Biblia imeandikwa ili iwe historia. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu litunzwe na watu walisome. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sehemu ya pili, neno la Mungu limeandikwa ili walisome na kuwasaidia. Na ndipo sasa mahali ambapo ninasema neno la Mungu li hai, nalo lina makali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, linakusaidia. Sasa katika makundi haya na majina, la kwanza wanaita logos. Logos ni maneno yaliyotunzwa yasomwe na ya kusaidia kwenye historia. Lakini kuna rema. Rema ni R-H-E-M-A. Hili ni neno lililoandikwa ambalo lina uvuvio wa nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa unapolisoma kama uvuvio, linakusaidia kutoka kwenye shida zako, linakusaidia kwenye kutengana na uovu, linakusaidia kutengana na mabaya, linakutengeneza, linakufinyanga, linakuweka kwenye njia iliyonyoka, linakuweka kwenye njia iliyo sahihi, kwa sababu ni rehema, ni roho ya uzima, ni roho ya Mungu, ni roho ya neema. Kwa hiyo linakutengeneza, linakunyoosha, linakuelekeza njia, linakupa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa dalili ya pili ni ongezeko la ubaya. Kwenye sura ya 13 ya Mwanzo, sura ya 10 mstari wa 13, kuna ongezeko la ubaya. Pale ukisoma utaona mji wa wapi? Wa Sodoma na Gomora, mahali ambapo ubaya uliongezeka, watu wakaanza kutumia miili yao kinyume na nini? Kinyume na maumbile. Mungu akachukia. Kama hivi leo dunia iko mbaya, dunia haifai, dunia inayumbayumba kama machela, dunia imelewa, dunia inawayawaya, ni mbaya, na watu wanatangatanga huku na huku kutafuta neno. Lakini hii ilishatabiriwa kwamba watu watakuwa na njaa. Amosi anasema kwamba siku za mwisho watu watakuwa na njaa, si njaa ya kukosa chakula, bali ni njaa ya kukosa neno la nani? La Mungu. Watu watakuwa na kiu, si kiu cha maji, lakini kiu ya kukosa neno la Mungu. Kwa hiyo wakakimbia huku na huku wakitafuta ile kweli ya Mungu, lakini hawataiona, kwa sababu kweli ya Mungu inapatikana hapo ulipo. Kweli ya Mungu inapatikana moyoni mwako. Ukiikubali kweli ya Mungu itakuja ndani ya moyo wako, maana inakaribishwa na wewe. Kuna matatizo ambayo tunakubali yaendelee kuwa ndani yetu kwa sababu umekataa kumkaribisha Roho Mtakatifu ndani yako, kumkaribisha Yesu ndani yako, akakubadilisha, akakufinyanga na kukufanya kitu kiumbe kipya. Maana Biblia inasema kwamba tazama, Kristo, mtu anapokuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, ya kale yamekwisha, amekuwa kipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili dhambi zituendeshe, tunamhitaji Yesu. Lakini wiki iliyopita tulijifunza kuvaa silaha.
Dalili nyingine ni mtu wa Mungu kutovaa silaha za Bwana. Ukisoma katika Hesabu sura ya 32 mstari wa 20 mpaka ule wa 23, Musa aliwaambia wana wa Israeli wavae silaha, alafu wateremke kwenda wapi? Vitani. Na akawaambia kwamba yule atakaye kiuka au atakayeshindwa kuvaa hii nani atakuwa na hatia na atakuwa na uovu na atakuwa muasi mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa hiyo lazima uvae silaha. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Tuliambiwa silaha ngapi siku ile? Kuna helmet. Sawa? Alafu kuna dirii ya haki kifuani. Inaitwa kwa Kiingereza bulletproof. Sawa? Bulletproof au t-shirt ya kuzuia risasi. Sawa sawa. Unavaa haki kiunoni, kweli kiunoni, sawa sawa. Kweli kiunoni. Kiuno chako usikitumie kwa mambo ya dhambi. Si kama unanielewa. Bwana asifiwe sana. Hakikuumbwa kwa sababu ya mambo ya dhambi. Kimeumbwa kwa utukufu wa nani? Na Mungu akaweka mbegu yake ndani ya kiuno chako. Alafu unavaa, alafu unachukua nini? Ngao ya imani. Bwana asifiwe sana. Ngao ya imani tuliambiwa ni nini? Ni neno la Bwana asifiwe sana. Yaani hakuna kupanchi kwa ngumi. Wewe unapanchi tu kwa ngao, sawa? Yaani mishale yote ya moto inafika inakomea kwenye ngao, sawa? Haikupati. Alafu kuwa na utayari tuupatao kwa Injili. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa mtu asipovaa silaha za Mungu, hiyo ni dalili ya dhambi. Maana dalili ya dhambi inakuja kwa njia hiyo, na silaha za Mungu ndio zinakuzuia kuingia kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dalili nyingine ni kutopenda kuomba. Inakuja tu kuomba, hata kama utaomba inakuwa hivi: Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Yaani miayo hiyo ni dalili ya nini? Unajua nani anayetuwezesha kuomba? Ni Roho Mtakatifu. Akikaa pembeni hakuna nguvu ya kuomba. Unanielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dalili nyingine ni kuzaliwa kwetu au uzawa wetu, kama ni uzao wa haki au uzao wa uovu. Daudi katika Zaburi ya 51, hebu tumwangalie Zaburi ya 51 mstari wa 5, Elias. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kila mmoja wetu hapa amezaliwa katika hali ya uovu. Mama yako amekuchukua mimba wapi? Hatiani. Hakuna mtu aliyezaliwa mtakatifu, kama wengine wanavyosema kwamba mtoto mchanga ni malaika. Nani alikwambia ni malaika? Wewe nimezaa malaika? Wamama, hakuna malaika, ni mtoto, ni binadamu aliyezaliwa, anaendelea kukua, ana asili ya dhambi. Unanielewa? Ila hana makosa. Unanielewa? Hana vitu hivi viwili, hana makosa, hana uovu. Unanielewa? Lakini ana asili ya nini? Ya dhambi. Na ndio maana ukimcheleweshea ziwa anazila kunyonya, hata kama ana miezi 3. Jamani, tumekaa na watoto, anazila kunyonya, utambembeleza mno, mwana kunyonya, ye basi, hataki.
Hiyo ndio asili ya nini? Na kila mmoja amezaliwa nayo. Na hiyo asili ya dhambi ni lazima ishughulikiwe. Na ndio maana tunapookoka tunasema kwamba nikufanyie ukombozi. Na unapofanyia ukombozi unafunguliwa kutoka kwenye asili ya dhambi. Sasa mengine ambayo yanabaki sasa, ile asili inaposhughulikiwa unakuwa mtoto wa Mungu. Na unapokuwa mtoto wa Mungu, uovu unapotokea, hiyo inaita ni maungamo. Unaingia mbele za Mungu kufanya nini? Kuungama kwa yale uliyoyatenda. Maana kila mtu ni mwenye dhambi mbele za nani? Za Mungu. Na unapomwamini Yesu Kristo, Yesu Kristo anakufunika na utukufu wake. Yesu Kristo anakufunika na nguvu zake. Yesu Kristo anakufunika kwa Roho Mtakatifu. Sasa anapokufunika, Mungu anapokutazama hamuoni Enoch, si ndio? Mungu anamuona Yesu amekufunika. Umenielewa? Kwa anapokutazama hivi, anamuona Yesu amekufunika na neema yake, amekustahilisha, amekuketisha kwenye kiti cha ufalme wake, amekuketisha kwenye zawadi zake za kiroho. Kwa anakugawia zawadi kadri apendavyo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza, tuhitimishe na hicho, sura ile ya kwanza na mstari wa 18.
Nasoma Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Ndio.
Tarudia, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Asante. Wale wanaopotea neno la msalaba kwao ni namna gani? Ni upuuzi. Hawezi kuona thamani ya msalaba kwa sababu haijawaokoa. Ni yule tu aliyeokolewa na nguvu ya Mungu ndiye anayeona thamani ya msalaba, ambayo Yesu alikuwepo msalaba akiunganisha ulimwengu na nafsi yake, akiunganisha ulimwengu na Mungu Baba, kwamba ulimwengu uwe pamoja na Yesu Kristo, ulimwengu uwe sehemu ya Yesu Kristo, na huu ulimwengu mtangaze Yesu kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya wanadamu. Bwana asifiwe. Kwamba Yesu ndiye anayeleta badiliko ndani ya mtu, msalaba peke yake. Maana aliibomoa kile kiambaza kilichokuwa kimeweka katikati kwamba anayeingia ni kuhani peke yake patakatifu patakatifu. Lakini Yesu Kristo alipokikata kile kiambaza kutoka juu mpaka chini, maana yake ni kwamba kila mmoja anacho kibali cha kwenda mbele za Mungu na akasamehewa. Tuko pamoja? Hiyo inabaki tu kiongozi. Mimi hapa niko kwa ajili ya kuwaongoza, lakini sina nguvu ya kusamehe dhambi zako. Sio, unanielewa? Nguvu yangu ni kukuelekeza kama hivi leo, unanielewa? Na ni kiongozi ninayeweza nikakuelekeza. Yeyote anayesimama hapa anakuelekeza maisha yako yanapaswa yaweje katika maisha ya kukaa na Mungu. Maana yeye alimtoa Yesu pale msalabani, na yeye ndio akaja kufanya reconciliation, akaja kufanya upatanisho wa dhambi zetu, akatuunganisha na akaziweka kama vile Zaburi ile ya 103 mstari wa 12 inasema kwamba kama vile mashariki ilivyo mbali na nini na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Ni Yesu pekee atakayeweka dhambi zako mbali na nani? Na wewe. Yesu pekee, kwa sababu yeye ndiye aliyekufa msalabani. Naomba tusimame. Praise team, sioshwi dhambi zangu. Sioshwi dhambi zangu. Praise team, karibuni.
Tunapoimba, kama una mahitaji, karibu, tutaomba. Mungu atasikia, Mungu atakusamehe, Mungu atakuweka. Sioshi dhambi zangu bila damu yake Yesu. Hapendezewi Mungu bila damu yake Yesu. Hakuna dawa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Ila damu yake Yesu. Ila damu yake Yesu. Hakuna dawa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Kipatanisho bila damu yake Yesu. Hukumu yanitisha bila damu yake Yesu. Hakuna dawa ya kututakasa bila damu yake Yesu.
Sipati tumaini bila damu yake Yesu. Wema wala amani bila damu yake Yesu.
Hakuna
Hakuna kabisa
dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
Yashinda ulimwengu hiyo
Hiyo damu yake Yesu.
Na kutufikisha juu hiyo
Hiyo damu yake Yesu. Hakuna
Hakuna kabisa dawa ya makosa
ya
kututakasa ila damu yake Yesu. Twaipa utukufu na damu yake Yesu. Milele twaisifu hiyo
Hiyo damu yake Yesu. Hakuna
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa
ila damu yake Yesu. Tunapoenda kuomba, nikuambie neno moja kwamba yupo Yesu Kristo Anayeweza kutuchukulia dhambi zetu na makosa yetu na uovu wetu. Kwa hiyo tumkabidhi yeye yule anayeweza. Unajua, wakati mwingine unaweza ukawa Mkristo mfano wa kibao. Kuna vibao huwa vinawekwa mabarabarani, unakuta ameweka Tumaini Hoteli, watu wanaenda kufaidi kwenye hoteli, kile kibao kiko pale pale. Sasa usiwe mfano huo, kwa mfano wa kibao, watu wanaenda wanastarehe kule, wewe umekaa pale, ukawa mtu wa kuwaelekeza mbinguni na wewe usiende. Mungu atusaidie sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunakuinua na kulitukuza jina lako, maana ni jina lenye nguvu na uweza na mamlaka yote. Sante kwa neno lako la uzima ambalo tumelisikia asubuhi ya leo kwamba Mungu, dhambi inatutenganisha na wewe, na kwa sababu ya neno lako tunakufa. Tunaomba sasa Mungu uendelee kutujulisha zaidi na zaidi. Roho Mtakatifu wako anayejifunua kwetu, Roho Mtakatifu anayeweza kufunua mambo yote, ukamwachilie akafunue ndani yetu, na kwamba Mungu yeye akawe conviction, atuconvince kuja kwako kwa ajili ya kuachana na maovu yote na mabaya yote. Tusaidie Bwana, ninawakabidhi mikononi mwako watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu utawasaidia, Mungu utawalinda na ufunika kwa damu yako, yule mwovu ibilisi asiwaone kila waendako, watembeapo, wawapo majumbani kwao, wawapo kazini. Baba, ukawafunika kwa damu yako, uwafunike na utukufu wako, nguvu yako Bwana ikawe pamoja nao. Wapo wengine ni wagonjwa, Baba, ukawaponye kwa jina lako, ukawaondolee maradhi ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Neema ya uzima ikawazukie, mwanga wa uzima ukawazukie katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya magonjwa iliyotumwa kwao tunaikemea, tunaipanchi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaachilia msaada wako, msaada wa Roho Mtakatifu ukawe juu yao. Tusaidie Bwana, tuinue Mungu wa mbinguni, tuwezeshe Mungu kutembea katika utakatifu, tuwe watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Tunakuinua na kutukuza kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Niwaombe tuketi sasa. Tunaendelea, msitoke. Msitoke, tunaendelea. Tunaendelea na ibada.